Kwa hiyo mwanadamu pindi anapozingatia kwamba kuna jicho, aelewe kadhalika kwamba kuna qadha, wala asikae mwanadamu kuingiwa na wasiwasi na tashwishi katika kila jambo, akawa anafikiria macho ya watu, jicho la mtu, jicho la kadhaa, jicho la kadhaa, huku amesahau qadha na qadar ya Allah jalla jalaluhu. Allah subhanahu wa ta'ala anatubainishia katika qawaid za aqida, katika misingi ya aqida, kwamba hakuna jambo ambalo linamsibu mwanadamu illa ma katabahu Allah, isipokuwa lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kuliandika. Ndio maana Qur'an ikatuambia ya kwamba hata wachawi ambao ni waovu zaidi kuliko wale wenye macho, hata wachawi nao kadhalik, wama hum bidarina bihi min ahadin illa biidhnillah, wachawi hawawezi kumdhuru mwanadamu yoyote isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qadar ya Allah subhanahu na qada, ndipo uchawi uweze kumsibu mwanadamu. Kwa hivyo kadhalika jicho nalo ni hivyo hivyo. Kwa hivyo wewe mwanadamu usije ukajitia katika ugonjwa wa wasiwasi na shida za kutafuta macho ya watu, hapa sije nikaonekana na jicho, hebu tupite hapa, hebu tuingie hapa, ikawa wewe watoka usiku usiku umejificha kwa ajili ya macho ya watu. Laisa hadha min haji alislam. Haya kadhalika si katika mafundisho ya Kiislamu. Ukishatawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, umechukua kinga ya Allah jalla jalalu, umesoma adhkar, umejihami na umeficha yale ambayo umeweza kuyaficha kwa watu, fatawakkal ala Allah, mengine ni qadari Allah subhanahu wa ta'ala wa qada'uhu.